Karibu tuangazie maajabu ya maua ya ndulele. Awali ya yote ni kuombe subscribe kisha uguse alama kengele ili upate video zetu kila wakati tunapopakia. Tuingie kwenye somo hili la leo. Ndugu, jambo hili halijaribiwi, fanya ujionee. Ukitaka kutengeneza mvuto wa mahusiano, mvuto wa kimafanikio, kuzima mambo mazito yanayokuzonga, kupendwa na kila mtu, kupendwa na mume, kupendwa na bosi, yani hii dawa ni hatari. Leo nawapa bure tu. Kuna watu kila wanalofanya halifanikiwi, wanapambana sana, ila matokeo yake ni ya kuumiza moyo tu. Unajiuliza mambo mengi, unawaza mambo mengi, lakini hupati jibu ni kwa nini wewe unafeli kila jambo lako na wenzio wakifanya kidogo tu wanafanikiwa. Wewe hauna mvuto wa nyota au nuru ya nyota yako imefifia. Kuna wanawake wanahangaika kutafuta ndoa, tena ni warembo, wanavutia, wana kila sababu za kuolewa, lakini hakuna chochote kinachotokea na mwisho hukata tamaa. Na wakati mwingine unashuhudia harusi za wenzio ambao hawakufikii wewe kiurembo, tabia njema, upole, ustaarabu, lakini wewe hupati mume, wenzio wenye tabia za hovyo wanaolewa. Ebu stuka, huna mvuto. Nyota yako haina mvuto na imefifia nuru yake, au umefungwa nyota zako ili usiolewe au usizae maishani mwako. Pia kuna watu wanafanya biashara lakini hawapati faida kubwa hata kama biashara zao ni kubwa. Pia wengine hupata hasara badala ya faida, na wakiwaangalia wenzao biashara zao zinaenda vizuri, wanapata mafanikio, wanajenga majumba, wananunua magari na kadhalika, ila wewe kila siku unalalamika biashara mbaya. Huenda wewe haujaijua siri ya biashara kuwa ni kupambana, angaika kila kona, mafanikio hayaji kwa kukaa tu ndugu yangu. Na ukiona hivyo jua hauna mvuto wa biashara na nyota yako imefifia na nuru ya nyota yako imepotea, hivyo jitathmini upya ndugu. Wapo watu wengine wanafanya kazi nzuri, wanajituma kazini, lakini miaka nenda miaka rudi wapo pale pale. Si watu wa kupandishwa cheo wala si watu wa kuongezwa mshahara. Lakini wanakuja watu wengine wanafanya kazi kwa muda mchache, wanapandishwa cheo na mishahara yao inaongezwa. Wanakuwa karibu na bosi, wanakuwa washauri wazuri kwa bosi, na pia bosi anawakubali na kuwaweka karibu yake. Jitathmini upya ndugu, nyota yako haina mvuto na nuru ya nyota yako imefifia, imepoteza mvuto wake. Pia kuna wale ambao wamefanya makosa aidha kazini, nyumbani au kwenye jamii. Dawa hii itakusaidia kukuondoshea kesi na bosi wako, kukuletea mvuto kwenye jamii, au kama una kesi inayokuandama, dawa hii pia husaidia kufuta hiyo kesi na ukashinda. Pia ukitaka kupendwa na bosi wako, dawa hii ni kiboko, yaani bosi atakupenda hadi watu watakuita chawa wake. Na kwa wale wanaotaka kuwatuliza waume zao wawapende au wake zao, dawa hii ni hatari, yaani atatulia kama maji kwenye mtungi. Jinsi ya kutumia dawa hii ni kama ifuatavyo. Basi tafuta maua ya kutosha ya ndulele, kisha anika kivulini siku moja tu, na siku ya pili saga iwe laini, weka kwenye mafuta yako, ila dawa iwe nyingi zaidi kuliko mafuta. Nuiza chochote au jambo lolote unalolitaka, kisha paka asubuhi, kila baada ya kuoga na jioni ukitaka kulala. Haipiti siku 7 utaona kile ulikusudia. Angalizo, usichume ukiwa mwezini, usichume ukiwa umetoka kulewa, usichume ukiwa umebeba hirizi yoyote ile. Hayo ndio maajabu ya maua ya ndulele katika kuleta mvuto. Basi ni kuombe usubscribe kisha uguse alama kengele ili uweze kupata notification zetu kila tunapopakia video zetu. Asante, niwatakie usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.